Karibu shemeji. Karibu sana shemeji.
Shemeji, nimekuja kwa jambo moja tu. Naomba tufanye kama hakuna kitu kilichotokea kwenye lile jambo.
Usijali shemeji, kuwa na amani.
Asante shemeji. Naona leo tunakula mboga ya taifa.
Ndiyo shemeji, leo tunakula mboga ya taifa.
Basi mimi huwa naipenda sana, naomba usininyime.
Sawa, usijali. Ila shemeji, unavutia sana.
Asante.
Wapi tena shemeji?
Ah, shemeji bwana, jembe tulinajieleza.
Pole na kazi.
Asante. Unajua shemeji yangu, kiuhalisia kabisa sasa hivi, yaani jua linawaka, jua limekuwa kali, yaani mwaka huu tofauti kabisa na mwaka jana. Yaani sisi tunaolima kwa kutegemea kilimo cha mkono tumeathirika sana, yaani shambani mazao hakuna kabisa. Yaani shemeji.
Usijali shemeji yangu, huenda mwaka huu Mungu akashusha neema zake ikawa tofauti na mwaka jana.
Na hicho ndio kitu ambacho sisi tunakiomba wakulima, muda wote tunatamani iwe hivyo. Na shemeji, hilo dua lako naomba Mungu alipokee kwa mikono miwili, iwe hivyo yani. Naona unaenda kuchota maji. Haya.
Ila shemeji, natamani sana kupafahamu nyumbani kwako.
Kupajua kwangu?
Ndio.
Sawa. Kwa vile saa hizi unaenda kisimani, siku yoyote ukijiona una nafasi unaweza ukaniambia, nitakupeleka nyumbani.
Mi natamani hata iwe leo.
Sasa hivi?
Mume wangu, kila siku umekuwa mtu wa kuvaa t-shirt moja tu. Kwa nini umekuwa sio mwelewa? Kila siku nimekuwa nikiongelea jambo moja tu kuhusu hilo t-shirt. Kama vile huna nguo zingine ndani. Naomba unisikilize kwa makini. Hapa leo huwezi kuondoka bila kwenda kubadilisha hilo t-shirt. Afadhali umekuja shemeji. Naomba uzungumze na rafiki yako. Kila siku tumekuwa tukigombana kisa t-shirt moja. Naomba uzungumze naye, labda anaweza kukuelewa.
Kachila, mbona unapenda kugombana na shemeji? Alafu vitu vyenyewe mnavyogombea ni vidogo sana. Hebu msikilize. Afadhali kweli ungekuwa na t-shirt moja, hata mimi ningeunga mkono. Kumbe nguo nyingine zipo ndani. Au zingekuwa chafu. Lakini ni safi. Sasa si ndo kabadilishe tu. Nenda kabadilishe bwana. Usipende vitu vidogo vikawa vikubwa kwa upande wako.
Asi na mambo sasa.
Karibu sana shemeji.
Asante sana shemeji. Kwako ni pazuri
Shemeji bwana, mbona kawaida tu. Sasa hapa pana uzuri gani hapa?
kweli, tena kwako ni pazuri sana.
Asante.
Shemeji, una wifi?
Hapana, sina bado, Mungu hajajalia, kwa sababu mimi kwenye maisha yangu huwa naamini katika Mungu, ila muda utakapofika naamini nitapata mwanamke aliyokuwa sahihi, nitakuwa naye. Yaani mimi niwe na wifi yako hapa wewe ushindwe kujua? Sio kweli.
Na haja zako za mwili huwa unazimalizia wapi?
Laika, sikiliza nikwambie kitu shemeji yangu. Unajua katika haya maisha tunayoishi kila kitu huwa kinapangwa, na mimi kwa sasa bado, ila naamini kuanzia hapa nilipo, muda wowote nitampata mwenzangu na hivyo vitu vingine vitaenda tu.
Na je, nikiamua kukupatia hitaji lako la moyo, uko tayari?
Wewe? Hapana, haiwezekani. Shemeji, unajua hivi vitu unavyovifanya wewe sio vya kufanyia hapa. Umenielewa? Sasa wewe unaona sisi tupo nje, wewe mke wa mtu. Mathalani hapa anapita mtu ambaye sisi anatufahamu. Wewe unafikiri unanijengea taswira gani? Chukua na ndoo yako. Sasa ukiacha hapo ndoo si nitajulikana wakati mimi sina mke hapa.
Kachila, hebu ngoja kwanza. Hivi Kachila, ugomvi pale nyumbani wewe na shemeji ni swala lile la tisheti au kuna lingine linaendelea ambalo mimi silijui?
Ndugu yangu, we acha tu. Na mtihani mkubwa sana mwenzio. Anaweza akakuagiza udongo saa 4 usiku. Aliyakuwa magenge yote anakuwa ashafungwa ndugu yangu. Ni hatari sana. Ila nachomwombea kwa Mungu ajifungue salama tu, ili na mimi niitwe baba. Yaani hilo ndo ombi langu kubwa sana. Vipi ndugu yangu? Limekuwazisha sana hili?
Hamna, kawaida tu.
Basi haina shida, tuondoke ndugu yangu.
Nimefika muda mrefu sana hapa, lakini sijakukuta.
Samahani sana mume wangu, lakini nishafika.
Laika mke wangu, kuna vitu vingi sana navikosa katika maisha ya amani na upendo. Siku ya leo nimeumia sana. Nimekuja kugundua kwamba mtoto ana thamani kubwa sana kwenye maisha ya ndoa, hususan mnavyoishi wawili. Leo Kachila na mke wake walikuwa wanagombana heti kisa ni tisheti, lakini Kachila anakuja kuniambia kwamba wanawake wajawazito ndivyo walivyo. Natamani na mimi niwe na familia yangu, niitwe baba. Moyo wangu unaniuma sana, na yatamani sana maisha ya Kachila na mkewe. Laika, kuna nini? Mbona
Hapana,
napenda sana mke wangu.
nakupenda pia mume wangu.
Dada, Waswahili husema safari moja huanzisha nyingine.
Ni kweli kabisa kaka.
Yaani kiukweli dada yangu, hapa nilipo nina furaha sana, tena najisikia amani kutoka ndani ya moyo wangu kwa kuwa nimempata mwenza ananipenda na nampenda, tena nampenda hasa.
Mwendo wa vigelegele sasa tena hapa.
Lakini ingawaje yeye ni mke wa mtu, lakini ndo ananipenda nami nampenda sana.
We vipi? Yaani unanitoa kwenye mudi ghafla, unaniambia mambo na furahi, nasherehekea, sijui nafanyaje? Mwenyewe najiandaa hapa, si nitapiga vigelegele, alafu unanikata mudi ghafla unaniambia mke wa mtu. Haya, mke wa nani huyo?
Laika.
Ha. Yaani kumbe wewe mpumbavu eh? Yaani wewe mkubwa alafu kumbe ni mjinga kiasi hicho. Wewe Laika si mke wa rafiki yako wewe.
Lakini dada, mbona anaonyesha ananipenda, tena anajali, ananithamini. Sasa kwa nini mimi nisimthamini? Na ndio maana na mimi nampenda hivyo hivyo, haijalishi ni mke wa nani wala nini, isipokuwa mimi kaka yako ndo nimezama kwenye penzi la mke wa mtu.
Yaani wewe ni mkubwa afu ni bure kabisa. Aya, anakwambia anakupenda, anakufanyaje? Wewe ushawahi kusikia mwanamke anaolewa matala? Ushawahi kusikia mwanamke anaolewa na wanaume wawili? Aya, hiyo anakupenda kwamba utamuoa. Yaani awe na mume wake mkubwa, wewe mume mdogo, si ndio? Hebu acha ujinga. Hivyo unataka mimi sura yangu niweke wapi hapa mtaani? Alafu sikia. Umenivuruga na umenitibua. Huo ujinga wako mimi hapa nyumbani kwangu siutaki. Toka kwanza. Toka bwana. Nita mambo ya kipumbavu tu mimi hapa.
Mapenzi yanauma, mapenzi yanaua Laika. Watu wanakuwa machizi, watu wanajinyonga, watu wanachomana visu, yote kwa sababu ya mahusiano, yote kwa sababu ya mapenzi. Alafu wewe unazungumza kirahisi rahisi kiasi hicho. Mimi siwezi kukuelewa Laika. Yaani wewe hapo ulipo hauna tofauti na ugali uliokosa mboga. Sasa basi, kuanzia hapa ninapozungumza na wewe, mimi na wewe mahusiano yetu ndio yamefika mwisho. Sitaki hata kuyasikia.
Shamba boy, tafadhali naomba usinifanyie hivyo. Natambua kuwa nina mume wangu, lakini nakupenda wewe.
Siwezi kukuamini, siwezi kukuelewa na siwezi kukusikiliza hata kidogo. Laika, wewe mtu mmoja unawezaje kupenda wanaume wawili kwa wakati mmoja? Mimi sitaki.
Mimi basi nimenawa. Kitu usichokijua wewe. Mimi ndo Kigoma mwenyewe. Na hapa ni mwisho wa reli. Hakuna roundabout hapa. Geuka, rudi kwa mumeo. Nenda kaendelee kuishi na mumeo. Sio mimi. Laika, nazungumza na wewe na kuchukia kutoka moyoni, sikutaki, sina, sikupendi. Wewe mwanamke gani king'ang'anizi? Mwanamke gani usioelewa? Sitaki. Nimeongea kwa herufi kubwa. Na kuanzia leo hii Laika, popote utakaponiona, basi nataka unione kama defender la polisi. Usije ukanishobokea, usije ukanijua, tusijuane kabisa. Takuja kukufanyia kitu ambacho hautonielewa kwenye maisha yako abadani aslani. Yaani nakuchukia kutoka moyoni. Jinga wewe.
Vipi, mbona umepoa hivyo? Naumwa?
Hata si umwe dadangu.
Kumbe nini?
Nimemwacha.
Una uhakika? Sasa huo ndo ujasiri, tena ujasiri wa mtoto wa kiume. Jitahidi, pambana ndugu yangu, tafuta wa kwako, sio mke wa mtu. Mke wa mtu sumu. Mbona kuna wanawake kibao hapa mtaani hawajaolewa? Kuna Fatuma, kuna Mwajuma pale, hata hapo jirani yetu yule Aisha, wote hawajaolewa. Unaniambia ukipambana kati yao hamna utakayempenda ukamuoa?
Basi nimekuelewa dadangu.
Ninapokutazama kuna vitu vingi sana vinakaa ndani ya moyo wangu.
Ni vitu gani hivyo mume wangu?
Kuna muda nawaza, ila ninakosa majibu. Nadhani ni upendo uliojaa ndani ya moyo wangu. Nakupenda sana
Nakupenda pia mume wangu.
mke wangu.
Be,
Naomba uniambie leo unahitaji kula nini?
nimemisi kula ugali na vidari vya kuku.
Basi usiwaze, leo tutajaza vibakuli, vikombe, vyote vitajaa vidali.
Kweli mume wangu?
Ni kweli. Kwani sasa nikudanganye? Baba, kuna kitu kinaniumiza kichwa sana juu ya mke wangu Raika. Ahadi zake anazonipa kila siku kwamba atafanya kitu kikubwa kwa ajili yangu, na nikimuuliza kitu gani anakosa majibu.
Mwanangu, ushawahi kumwambia lolote lenye kuhusu au juu ya upungufu wako?
Udhaifu wangu mimi anaujua, sio mara moja wala mara mbili, huwaga namwambia, lakini pindi ninapomwambia hayo, huo ndo majibu yake.
Mimi ninachokuomba, kuwa mpole, kuwa mvumilivu, kuwa na subira. Atakwambia viko kitu. Hayo ni ya kawaida tu. Siku zote Waswahili wanasema haraka haraka haina baraka, na subira yavuta heri.
Najua utajiuliza kwa nini mimi nimekuitia huku.
Ndugu yangu, mimi najua wewe ukosi jambo. Kwa najua kabisa unajipya.
Unajua Kachila, wewe ni rafiki yangu tena wa muda mrefu sana, tumekuwa kama ndugu sasa. Hivi unawezaje kumtambua mwanamke mwenye ujauzito?
Mwanamke mwenye ujauzito huwa amechoka mara kwa mara, na kingine mara kwa mara huwa anapendelea kutapika. Na ukishaziona dalili hizo kwa mwanamke, basi jua kabisa hizo ni dalili za ujauzito. Kitu kingine huwa anapendelea kula vitu vyenye uchachu kama ndimu, maembe na mbilimbi pia, na vitu vingi ambavyo vina uchachu uchachu. Kishaona dalili hizo, ndiyo huwa anaonesha mwanamke mwenye ujauzito.
Unajua rafiki yangu, mke wangu kwa sasa simuelewi hata kidogo, kwa sababu maisha ambayo tulikuwa tunaishi zamani kwa sasa amebadilika. Mwanzo alikuwa anapendelea sana kula nyama, ila sasa hivi vitu hivyo vyote havitaki. Amekuwa mtu wa kupendelea vitu vikavu, hususa viazi, miogo. Yaani imefikia kipindi mpaka chai anatia chumvi, kitu hicho ambacho kinachonichanganya mimi. Yaani kwenye hiyo kutapika kitu tumboni hakikai.
Kama umeona dalili hizo kwa shemeji, jua kabisa unatoka kwenye hatua ya ujana unaenda kuitwa baba. Rafiki yangu, wewe ni baba mtarajiwa sasa. Kwa upaswi kuwa mnyonge kwa dalili za mwanamke wako. Wewe sherekea, furahia, kwa sababu hiyo ni hatua nzuri sana kwa sisi wanaume, pia kwa maisha yote yale ya binadamu.
Sawa ndugu yangu. Baba, mimi nahisi Laika ni mjamzito.
Sasa mwanangu, si ndio furaha hiyo? Na ulishamweleza mkeo mapungufu yako?
Hiko ndo kitu ambacho nawaza mpaka hivi sasa.
Sasa utachukua hatua gani?
Nataka kuthibitisha kwanza.
Ukisha thibitisha utachukua hatua gani?
Nataka kumjua baba wa huyu mtoto.
Acha ujinga we mtoto. Huu ndo wakati wako na nafasi yako. Waswahili wanasema kitanda kizai haramu, hata kama akitoka akirudi ndani ni mkeo. Hivi watoto wote unaowaona duniani unafikiri baba zao ni wa halali wale? Wengine wanapewa mimba sio zao, na wengine wanaenda kununua watoto hospitali. Alafu wewe unataka kukataa mtoto? Huu ndo wakati wako wa kuweka heshima.
Hakuna kitu kibaya kama kumkwaza mtu asiyekukwaza. Kwa nini umenikwaza?
Kivipi mume wangu?
Laika, wewe ni mjamzito, hauna danganya.
Hapana mume wangu, mimi sio mjamzito.
Ni bora unihakikishie kwa mdomo wako, nitakuelewa zaidi.
Ndio mume wangu, mimi ni mjamzito.
Nataka kufahamu huo ujauzito ni wa nani?
Ujauzito ni wa Shamba Boy.
Wa Shamba Boy?
Naomba unisamehe mume wangu. Niliamua kufanya hivi ili kulinda heshima yako. Hata hivyo, Shamba Boy sina mahusiano naye tena. Nakupenda mume wangu. Naomba unisamehe.
Kwa nini umeamua kumwacha ikiwa bado anakuhitaji?
Oh, nani Laika? Sina upendo naye kabisa. Yule mimi ni shemeji yangu.
Amethibitisha mwenyewe kuwa ni wewe, tena na ujauzito wako. Amekusifia sana kuwa wewe ni fundi, pia wewe ni hodari. Hongera sana kaka. Natamani mimi ningekuwa kama wewe.
Laika, kwa nini umeshindwa kuniambia mapema kwamba wewe sasa hivi ni mjamzito?
Kwa sababu sikupendi.
Hivi unajisikia unachozungumza wewe? Unaelewa unachokisema wewe? Eh? Na ilikuwaje mumeo akajua kwamba mimi nimetoka kimahusiano na wewe au mimi nina mahusiano na wewe? Amejuaje?
Nimeamua kumwambia ukweli kwa sababu yeye ndo nampenda. Na niliamua kufanya hivyo ili kutunza heshima ya mume wangu iendelee kudumu.
Unajua unanisikitisha sana wewe. Alafu unataka mimi nifanye maamuzi magumu ambayo sijawahi kuyafikiria kuyafanya juu yako. Mjinga wewe. Hivyo unanichukuliaje? Unanichukulia mimi zumbukuku eh? Unaona mimi ulimwengu upo huku kabisa eh? Sasa sikiliza nikwambie, kama unajisaulisha, Waswahili wana usemi wao unasema damu nzito kuliko maji. Hilo liweke akilini kwako, na mimi damu yangu haipotei kizembe. Mjinga wewe.
Wewe, nilishakwambia siwezi kuendelea kuwa na mahusiano na wewe tena, na usije kunitafutia matatizo. Tumeelewana?
Pamoja na yote, tambua kuwa mimi nina ujauzito wako.
Mjamzito? Kwa hiyo mwenyewe umeona ndo kigezo kabisa cha kuniambia mimi. Sio mjamzito, hata ungekuwa na mtoto. Wewe si una mumeo wewe? Wewe si ndio umetangaza mumeo unampenda sana kuliko mimi? Sio wewe? Leo kiko wapi? Acha tamaa. Punguza tamaa mtoto wa kike. Au mpaka mje kuzibuliwa kansa ndo mulizike. Mnapenda ganda la ndizi mnateleza au sio? Sikiliza nikwambie, mimi sio wa hivyo. Toka hapa kwangu. Mjinga wewe.
Nitaenda wapi mimi? Na mume wangu ameniacha. Na mimi ni mjamzito.
Mimi kukupenda wewe ni sawa na kuchukua makaa ya moto na kujipalia kichwani. Mjinga wewe. Wewe unajua kupenda wewe? Kupenda alipenda Pepe Kalle kwa Hidaya. Lakini mwenzako alikuwa anakumbuka kula matunda, na ndio maana akawa na bonge la mwili liko inaitwa jitu la miraba minne. Wewe nani wewe? Mbona unapenda sana kujishaua shaua wewe mwanamke? Eh? Vitu kama hivyo vilimkuta PH kwa muuza supu, matokeo yake akafia kwa muuza uzuri. Hakuna kilichoendelea. Sasa mimi hapa nyumbani kwangu sikutaki na sitaki ukanyage tena kwenye maisha yako. Toka! Toka! Blal basket wewe. Kupenda tulipenda sisi zamani. Enzi hizo ukitaka kung'oa demu lazima uwe na laizoni, suruali imebana juu chini imeachia na baskeli ya Phoenix. Hivyo ulikuwa unanichukulia mimi kipolepole eti oh, mume wangu nampenda sana kuliko wewe. Puuzi wewe.
Kwa nini unamwaga machozi?
Wifi, kakako hanitaki.
Ni sawa kabisa, wala hajakosea na sijaona kosa lake. Mimi pia nimeungana naye katika hilo. Laika, we ni mke wa mtu, tena aishi kwenye mke wa mtu tu. Huyo mtu wenyewe ni rafiki yake, rafiki kama ndugu. Hivi hata kama ingekuwa wewe, ungeweza kweli? Ungeweza kumwacha ndugu yako unamwona anaangamia kwenye hilo shimo la moto?
Licha ya hivyo, nina ujauzito wake. Isitoshe, mume wangu ameniacha.
Ujauzito wake? Kwa kweli mmenikosea sana. Tena mmenikosea sana zaidi ya sana. Kwa sababu mimi nilishamkataza hizo habari.
Wifi, haikuwa dhamira yangu kufanya hivyo, ila nimefanya hivyo kulinda heshima ya mume wangu.
Heshima ya mume wako? Kivipi?
Jamani, naomba kwenye hiki kikao mzungumze vitu vya kwenye kueleweka. Msije mkazungumza vitu vya kijinga kijinga, tutakuja kugombana bure hapa. Nadhani nimeeleweka.
Laika, wewe ndio umesababisha sisi leo tupo hapa. Kwa hiyo ninachotaka mimi uongee hapa kama ulivyokuwa unaongea wakati unaongea na mimi.
Wazazi wangu pamoja na mume wangu, naombeni mnisamee. Nampenda sana mume wangu, lakini niliamua kutembea na shamba boy ili niweze kupata ujauzito. Niliamua kufanya yote haya ili kulinda heshima ya mume wangu iendelee kudumu, baada ya yeye kuniambia kuwa
Ninapokutazama moyo wangu huwa unajawa na maumivu makubwa sana. Nahisi unapitia wakati mgumu sana kwangu. Ikiwa ni mwanamke, una hisia, unatamani na pia unapenda. Lakini Laika, tambua mume wako na mapungufu makubwa sana. Natamani kitu kutoka kwako, lakini nashindwa Laika. Wakati kama huu, kiza hiki kimetanda. Tulipaswa kuwa ndani kama mke na mume, tuyatawale mahusiano yetu kwenye kitanda. Kwa nini tupo nje?
Nashindwa kutimiza haki yako. Nashindwa mpenzi wangu. Nashindwa mwenzio.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Nampenda sana mume wangu.
Hapana Laika, mimi siwezi kukusamehe wewe. Najua unafahamu jinsi gani umeumiza moyo wangu. Ila ulionipa kwenye moyo wangu lina maumivu makubwa sana. Mimi hata kama nitasema nikusamehe, hawa wote walionizunguka wataniheshimu, hawatonidharau. Lakini wewe utanidharau. Hapo ndo nashindwa kukusamehe, utanivunjia heshima yangu.
Banda, unakosea sana rafiki yangu. Kiwa anakupenda sana, tena zaidi ya sana. Hayo yote unaona aliyofanya, kayafanya kwa sababu ya kwako wewe. Sasa ndugu yangu, mimi naomba umsamehe tu, kwa sababu yeye hana makosa, bali mimi ndio mwenye makosa. Mimi ndo mkosefu. Namuombea msamaha, naomba msamehe 7 mara 70 Banda, msamehe mkeo.
Hivi wewe unamsikiliza kaka yako anachokiongea? Sio kesho na kesho kutwa mtoto anazaliwa hapa namuona analeta mambo sio, nitakuja kuruka naye. Mimi ninachokitaka mambo yote yazungumzike leo hapa na yaishie hapa hapa, yajulikane mbivu na mbichi. Huo ndo msimamo wangu.
Najua nimekukosea mume wangu, naomba unisamehe.
Laika, kiukweli nakupenda. Hata kama nasema nisikusamehe itakuwa ni uongo. Mimi nimekusamehe tena kwa moyo mmoja.